Kwanza ni heshima kubwa kushiriki katika hii kampeni, kampeni ambayo ina motivate Watanzania kuamini katika ndoto zao, kuamini kwenye wanachokifanya, na naamini kabisa kampeni hii licha tu ya kwamba sisi kama Serengeti tunauza hizi bidhaa, lakini zitaenda kubadilisha maisha ya watu. Na nikiwa kama balozi, ndio vitu vya msingi na vya muhimu sana. Na makampuni ambayo nashirikiana nayo najaribu kuambia kwamba itakuwa ni fedheha kwangu mimi kushiriki kwenye jambo ambalo halina faida au tija kimaisha pia kwa watu ambao wanisupport. So nashukuru na heshimu sana Serengeti, wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sio tu wanafanya biashara kutengeneza fedha, lakini wanawafikiria Watanzania, wanafanya vitu ambavyo in one way or another vinabadilisha maisha, kuagusa maisha ya Watanzania. Leo hii unaweza kuona kampeni hiyo kama kitu cha kawaida, lakini hiyo kampeni itaenda kwa motivate watu ambaye apige hatua. Tazama mambo mengi makubwa mle ndani. Watu waliokaa hapa ni watu ambao wana historia kubwa sana ambazo pengine wangeweza kukata tamaa wasingekuwa hapa. Tuko na Mwana FA hapa kwa jina la kisanaa, lakini mheshimiwa naibu waziri wa sanaa, tamaduni, michezo, lakini ameanzia kwenye sanaa, na kabla sanaa alikuwa ni mwanadamu wa kawaida tu, mwananchi tu wa kawaida, shughuli zake, anasoma, akapenda muziki, akaanza kufanya muziki taratibu taratibu, lakini alikuwa na imani yake, alikuwa na ndoto zake, akajishughulikia. Leo hii amekuwa sio tu ambaye tunamtegemea katika kutuwakilishia malalamiko yetu au kututengenezea njia nzuri ya sanaa. Kujifunza vitu vingi na kuona kumbe vitu vinawezekana. Kwa kampeni kama leo tuna na bahati ya watu ambao tumebahatika kuwa nao hapa. Naamini kabisa inaenda kuwatia moyo watu na kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Just be positive, light your imagination. Fanya kazi kwa bidii, kila mtu. Kwa sababu mimi naamini sana katika heshima, kwenye kuheshimu unachokifanya, kuheshimu watu. Hawezi kujua kesho na kesho kutwa nani atakushika wapi. Sasa nawapongeza Serengeti and I'm so excited na hii kampeni kwa sababu naamini kabisa inaenda kubadilisha maisha ya watu wengi sana.
Asante sana. When I go to you, the Managing Director, Serengeti Breweries, just one question. How does this campaign really align with our long-term vision for the youth engagement in Tanzania and really growing the brand?
Cool. Thanks a lot, Rispa. I mean, for us at SBL, this campaign is not just about the mantra, light your imagination. There's quite a lot of depth and meaning. First of all, this epitomizes the journey that we've been on as a company here. You know, we've been driven by our imaginative prowess. We've been driven by innovation. We've been driven just by that consistent desire to want to fulfill the aspirations of our consumers. So for us, Light Your Imagination is about us providing a platform to galvanize the youthful energy in Tanzania, to make everyone understand that their imagination can be actualized if they work towards it, and they need to continue to believe in them. If you think about the partnerships that we have with Diamond Platnumz and what he has been able to do with his career, if you think about Mheshimiwa Hamis and what he's been able to achieve in his career, I think that these are credible examples that the youth in Tanzania can to sort of, be, as they continue to, get produce love and support this country and consumers have shown to us has made this brand the biggest. We are becoming the biggest. The partnership that we have with Platinum, Diamond Platnumz, with the partnership that worked on this beautiful art, we believe strongly that this will continue to inspire a lot of Tanzanians to actualize their imaginations and their dreams.
Having said that though, particularly now that we are going into the festive season, I think it's extremely important that I also speak a little bit about something that we are passionate about as Serengeti Breweries, which is really about responsible drinking. So whilst people are lighting their imagination, our expectation is that they will continue to consume alcohol responsibly. We do not accept or tolerate underage drinking. It is not something that we accept as a business, so we will continue to preach as an agenda for our business whilst we continue to inspire Tanzania nation. Thank you.
Sana, tunaweza sasa kuchukua maswali mawili ama matatu kutoka any media. Peter. Karibu.
Imekuja kutokea sasa hivi kwenye Serengeti. Nadhani kwenye hayo kwanza, then we move on.
Kitu ambacho kitadisappoint ni wananchi au binadamu wenzangu, Watanzania wenzangu wakishindwa ku light their imagination. Kampeni hii ni ku encourage watu, ku motivate watu kuamini katika ndoto zao, kuamini katika mafanikio, kuamini katika kuweza. Sasa ikiwa mtu akakutana na kampeni hii akawa bado hajiamini, atanisikia sana. Ukikaa sometimes ukiona mambo yanakuvuruga, unafanya shughuli haziendi vizuri, kwamba light imagination kitu kinawezekana. Kitu ambacho endapo kama Watanzania wenzangu watashinda kuitumia kampeni hii vizuri. Watu wanakuja kampeni zao mbalimbali tofauti tofauti, wanabuni vitu mbalimbali, lakini kwa hawa ndugu zangu na kwa Kiswahili kwamba weza amini katika ndoto. Mimi ningeomba waamini kwamba inawezekana, wakitutazama sisi kubwa tu hapa, ukiangalia maisha yetu nyuma, vitu vilikuwa vingi, tukikutana na mishale nilikuwa nacho waandishi wengine kaza, ndio maana uko hapa. Kwa hiyo tunataka na watu wengine majumbani waweze kujikaza, waweze ku fight, kuonesha kama kile kitu kinawezekana. Kwa mtu baada ya kampeni hapo akawa anaamini kwenye kushindwa, nitakuwa disappointed sana. Lakini chengine kufanya kazi na Serengeti kwa sababu licha ya kwamba wana watu professional sana, lakini pia wanakupa uhuru wa wewe kuchangia pia mawazo yako. Kwa tunafanya kazi kama familia, kama timu moja, na nashukuru sana na kiukweli nafurahi sana kufanya nao. Yeah.
Karibisha swali la pili kutoka Chance.
Okay, asante. Hongera Diamond Platnumz pamoja na timu nzima. Mimi naitwa Chance natokea. Yeah. Kuna mashabiki wako wengi sana ambao wakategemea kwamba huenda ikawa ni movie fulani ambayo tutakuja kuiona labda kwenye digitals, lakini so far na nini ambacho kimefanyika hapa? Hii Light Your Imagination ni nini haswa? Tutaiona hii movie ikiwa kwenye digitals ama imeishia hapa kwamba wameiona Century Cinemas au itakuwaje? Hii kampeni inaendelea vipi hapa?
Nitalijibu japo sio kwa direct sana, lakini maana hii kampeni maana kumfikia kila mtu. Kwa hiyo ina maana kila mtu itamfikia, na pale nilipotazama nilielekeza chombo Vyombo vyangu vya Wasafi kuhakikisha kwamba hii kampeni inafika kwa watu kweli kweli, kwa sababu haijakaa tu kibiashara, lakini imekaa katika kuhamasisha watu kimaendeleo. Kwa maelekezo niko pale pale, nikasema hakikisha kila siku watu wanaona. So na mimi naitwa tu hapa, itafika mpaka katika platform tofauti tofauti. Though mabosi zangu ndio wenye kulisema hilo vizuri zaidi.
Yeah, labda nikupe mic pia. You can.
So thank you for that question. Campaign supported across the on billboards, of digital support as well, both on all kinds of platforms, whether it's electronic billboards or static billboards. So there will be full support across media touchpoints in this campaign. Will be fully, fully supported. You can rest assured on that.
Sawa, mi naitwa Mr. Salam kutoka Bongo 24. Niendelee pia kutoa pongezi kama ambavyo watangazaji wenzangu hapa wameanza. Swali langu likija kwako Diamond Platnumz, umeipresent vyema sana bia hii. Kuna kitu ulizungumza hapo, ulisema kwamba in case labda umepanga michongo yako alafu haijakaa sawa, chapa moja hii kidogo alafu uchange tena karata hizo. Kwa mantiki hiyo kwamba hivi juzi tu tuliona masuala ya Grammy, pengine sasa Platnumz ushachapa Serengeti za kutosha kuingia studio na kutengeneza mabomu mengine zaidi kushindania tuzo hizo. Tunaomba maelezo kwenye hilo.
Unajua jukumu langu mimi la kwanza kama msanii kuhakikisha kwamba nafanya kazi iliyokuwa bora, kuingiza kwenye ushindani. Sasa kwenye mashindano pale lazima tukubali kwamba sio kila wakati wote tunaweza kufanikiwa, na tunapokuwa tujafanikiwa tusichukie, lazima tuongeze kasi na juhudi na tufanye sehemu gani tuliteleza. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nikikaa na timu yangu kikitokea kitu chochote hatujakipata, wakianza kulalamika sipendi, naambia pale tafsiri yake kuna sehemu sisi tuko sawa, either katika kazi yetu tulivyoifanya, fitina ama connection, yani ama tujamuomba Mwenyezi Mungu sana, yani ile lazima ukubali Mwenyezi Mungu amekipanga, na kisikukatishe tamaa ukaanza kumind watu kana mashabiki na wakati jiasesi mwenyewe, eka dongo na baadaye mambo yananyoka. Kuna watu wengi kwa bahati mbaya pia nao hawakupata bahati ya kuchaguliwa, pia wamefanya vizuri sana. Kwa sisi tuamini tumefanya kazi iliyokuwa bora na tumepata mwanzo mzuri wa kufungua dunia. Kwa sasa hivi ni kumwaga mawe mengi sana duniani. Mwenyezi Mungu pengine katuandikia mwakani kuingia kwenye kategoria za Afrika namba moja, labda tunaondoka na 10 pale. Mimi naamini sana kwenye kila kitu kinawezekana. Sasa unapotokea kitu umekikosa, so uanze kuchanganyikiwa, unamlaumu kila mtu, unataka ungeombe mtandaoni. Panga tena plani yako. Unaona hapa kuna sehemu gani sijapakamilisha vizuri hapa, hapo unapanga mambo, kila mpango ikawa unagonga Serengeti moja, unatafakari tena mpaka unafanikiwa.
Asante sana. Sasa kuona mimi mwaka kesho.
Yes.
Pale Grammy. Asante sana, tumeshamaliza maswali kwa leo. Thank you so much for being with us here today. Mheshimiwa, asante sana, tunashukuru uwepo wako. Asante, tunashukuru sana. Obi, thank you so much. And the Prince of Tanzania, thank you so much. Yeah, we can have a group photo and then we can finish.
Mimi tuwakumbushe tu tuna after party.
Yes.
Tukitoka hapa tunaingia kwenye after party hapo. Na kabla kwenye after party pia tutakuwa tuna jambo moja hapo nje hapo. Tukitoka mlangoni tuna jambo hapo.
So, na after party, samaki samaki, enjoy, drink responsibly and have a good night.
Nashukuru sana.
Asanteni sana.